Tarehe 3 tutakuwa tunamalizia mzunguko wa 19. Mpaka tutakapofika tarehe 3 tutakuwa tumemaliza mizunguko 19 ya Ligi Kuu ya NBC na kufanya idadi ya mechi zilizochezwa kuwa 152 katika mechi 240. Zitakuwa zimebaki raundi 11 za michezo 88 ili kuweza kumaliza msimu wetu wa mwaka 2022 2023. Tutakuwa na wiki 11 za mashindano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup, kwa maana wiki 6 katika hatua ya makundi, wiki 4 katika hatua ya robo finali na nusu finali ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Tutakuwa na wiki moja ya finali. Kama unavyojua CAF Champions League na CAF Confederation Cup zitaanza tarehe 12 2023 mwezi wa pili na zitamalizika mwezi wa 5 tarehe 19 na tarehe 21, kwa maana ya zile fainali mbili, kwa maana ya fainali ya Confederation Cup na fainali ile ya Champions League itachezwa baina ya tarehe 19 na tarehe 21 mwezi wa 5 2023. Msingi wa mabadiliko ya ratiba katika hili eneo la ushiriki wa vilabu vyetu vya Simba na Yanga, msingi wake mkubwa, ratiba yetu imeakisi na imeashumu kwamba Simba na Yanga zitafika mwisho wa mashindano, zitafika mwisho wa shindano la CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Sio rahisi kupanga ratiba ya kuzitoa mapema timu zako ambazo zimefanya maandalizi mazuri na ni matumaini yetu kwamba zitaweza kufika mwisho. Kwa hiyo ratiba yetu hii ambayo tunakuja kuitangaza imeakisi ushiriki wa vilabu vyetu viwili vya Simba na Yanga mpaka mwisho wa mashindano. Pale ambapo kama haikuwa basi tutalazimika tena kuweza kufanya mabadiliko ili kuweza kuakisi uhalisia tutakaokuwa nao kwa wakati huo. Lakini kama nilivyosema tuna siku 9 za FIFA International Break, na kama nilivyogusia hapo awali katika FIFA hii dates, katika FIFA International Break, katika hii FIFA window, Tanzania tuna mechi ile ya qualifier na Uganda, ni back to back, itakuwa baina ya tarehe 20 na tarehe 28. Kwa unaweza ukaona hizo siku nane, kama sio siku 9 za mechi mbili baina ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars na timu ya Uganda. Tutaanza kucheza Tanzania and then tutaenda kucheza kule Uganda. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kabla ya hiyo mechi tunalazimika timu yetu ya taifa kuweza kuingia kambini kwa siku kadhaa. Pia ratiba hii imezingatia yote hayo, hizo siku za maandalizi kuelekea kwenye hizo mechi mbili za AFCON qualifier ambazo zitafanyika kule Ivory Coast mwaka 2023. Tuna raundi 5 ambazo tunakwenda kucheza za Azam Sports Federation Cup msimu wa 2022 2023. Kama nilivyosema tumebaki na mzunguko wa 32 bora, tumebaki na mzunguko wa 16 bora, tumebaki na mzunguko wa robo finali, lakini tumebaki na mzunguko wa nusu finali, lakini tumebaki na mechi ya mwisho ya finali ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo jumla ukijumlisha unapata raundi 5. Mzunguko wa 20 nasema kwamba tarehe 3 tunakwenda kumaliza mzunguko wa 19. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tutaendelea mzunguko wa 20 siku ya tarehe 13 mwezi wa kwanza 2022. Mechi ya Simba na Yanga ambayo itakuwa ni mechi namba 184 itachezwa tarehe 9 mwezi wa 4 2023 saa 11 kamili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mzunguko wetu wa mwisho kwa maana ya mechi day 30 utachezwa tarehe 28 2023 na ndio utakuwa mwisho wa msimu wetu wa 2022 2023. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba tunakwenda kwenye mapumziko ya Ligi Kuu ya NBC ya siku 10 kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 13. Msingi wake mkubwa ni kupisha mashindano yale ya Mapinduzi Cup ambayo yanafanyika kule visiwani Zanzibar, na baada ya tarehe 13 basi ligi yetu itaendelea na mechi za mwisho kwa maana mzunguko wa 30 utachezwa Tarehe 28 2023. Mzunguko wa 30 utachezwa muda mmoja tarehe 1 katika viwanja hivyo ambavyo vitakavyokuwa vimeainishwa. Na kama nilivyosema, ile mechi namba 184 ambayo itakuwa ni mchezo baina ya Simba na Yanga utachezwa tarehe 9 mwezi wa 4 2023 saa 11 kamili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Naomba kuwasilisha, na baada ya press hii na